Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafi alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba rasulillah, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wale watu wote ambao wanafuatilia chaneli yangu ya YouTube, wanafuatilia katika Instagram yangu, wananifuatilia katika Facebook yangu, wananifuatilia katika Twitter yangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalieni yale yote ninayoyafundisha muyafanyie kazi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akulipeni kwa yale yote ambayo tunayafundisha. Usisahau tu kubonyeza neno subscribe hapo chini, ili kila darasa ninayotuma na kila mafunzo ninayoyatuma basi wewe uwe wa kwanza kuyapata. Usipobonyeza neno subscribe huwezi kuyapata mafunzo haya ninayofundisha kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo nitakupa nyingine kabisa adhkari ifanyie kazi inshallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia kile unachokitaka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qala hina yusbih la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah mi'ata marra a'taka Allahu minan nar. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mtu yoyote atakapoamka asubuhi pale, akiamka asubuhi baada ya swala al-fajr akisema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah mara 100, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuepusha na moto wa Jahannam. Kila siku wakati alfajr unapomaliza kuswali alfajiri pale ukisema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah mara 100, Mtume anasema a'taka Allahu minan nar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuacha huru, atakuepusha na moto wa Jahannam. Man qala hina yusbih la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah a'taka Allahu minan nar, mtu atakayesema hiyo mara 100 basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuepusha na moto wa Jahannam. Lakini pia ya pili, qala nabiya sallallahu alayhi wasallam, hadithi aliyosimulia Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, qala nabiya sallallahu alayhi wasallam, man qala ba'da salati al-maghribi 70 marra Allahumma ajirna minan nar lam yamna'hu an yadkhulahu al-jannata illa al-mauta, rawahu al-Muslim. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yoyote atakayesema Allahumma ajirna minan nar mara 70 baada ya swala ya magharibi, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna kitu kitakachomzuia kumuingiza peponi isipokuwa kifo. Ina maana ukisema hii mara 70 baada ya swala ya magharibi, Allahumma ajirna minan nar mara 70 baada ya swala ya magharibi, basi siku ya Kiyama ukifa, Allah Subhanahu wa Ta'ala lazima kuingize peponi. Wewe hakuna kitu kitakachokuzuia kuingia peponi isipokuwa mauti. Sio maneno yangu, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man qala Allahumma ajirna minan nar ba'da salati al-maghribi 70 marra lam yamna'hu an yadkhilahu al-jannata illa al-maut. Ukisoma adhkari hiyo baada ya magharibi, inshallah Allah atakujalia utakuwa ni mtu wa peponi. Usiache kufuatilia darasa zangu, usiache kubonyeza neno subscribe hapo chini ili kila darasa ninayotuma uwe wa kwanza kuipata. Wassalamu alaikum.